E bana, baada tu ya Martha Mwaipaja kuweza kuzungumza vitu vingi sana kwenye video ambayo of course aliweza kuipost kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa ni kuhusiana na Upendo Nkone, mwimbaji mwenzake huyu wa gospel. Sasa tunafahamu kabisa mtu wa pembeni wa Martha Mwaipaja ni binti yake Joan Mwaipaja, ambapo of course ameingia moja kwa moja kwenye hii kitu. Tunafahamu huwa hapendi kabisa mama yake aweze kuonewa au aweze kusemwa vibaya na vitu kama hivi hapo. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Joan ameandika ujumbe unasema hivi: Upendo Nkone, naona unavuka mipaka, na kwa taarifa yenu sasa hivi atafata sheria. Ni lini umeongea na mama yangu? Ni lini umeongea na Martha Mwaipaja? Maana miaka 7 hamjawahi kupigiana hata simu wala kuongea. Ni lini alikupigia simu? Mama yangu akutishie, umemzidi umri tu. Sasa akutishie kwa sababu gani? Umtetee wewe ni Mungu? Unasema amekutishia unaogopa kufa. Eti wewe mama yake wa kiroho. Unachekesha. Ninamjua baba yake wa kiroho anayeombewa kuanzia albamu zake kabla hajatoa anapeleka kuombewa. Nataka kusema achana na mama yangu Upendo Nkone. Mtamwonea mama yangu nikiwa nimekufa, ila nipo hai sitakubaliana nanyi. Mkijisikia kumuongelea nyie kama nani kwanza. Of course ameweza kuandika ujumbe huu, lakini ujumbe huu umekuwa na huwa anafunga comment siku hizi. Amekuwa ni mtu wa kufunga comment kutokana na vitu vingi, matusi na vitu kama hivi hapo. Sasa kwa chini pia akaja akamalizia akamtagi hapo Upendo Nkone, afu akaandika mama yangu akutishie una hela, ulichomzidi ni umri tu, mna miaka 7 hamjawahi kuongea, kwani mnamuongelea uongo hivyo? Sasa hivi sheria itafata mkondo wake na muachane na mama yangu. So amezidi kusisitizia huku chini kwamba akutishie wewe una hela, una nini. So tunafahamu John ni miongoni mwa mtu ambaye huwa anapenda kujimwambafai sana, kujionyesha kwamba yupo kwenye maisha bora sana, wana maisha mazuri na vitu kama hivyo. So hata ukikumbuka way back alikuwa akizungumza kwamba hata mwanaume anayetaka kumuoa inabidi awe na akili, awe na pesa ili asije akamsumbua na vitu kama hivi hapo. Sasa mimi naliacha kwenu watazamaji, lakini pia mnaofuatilia hii hapa Bongo 360 kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulipoishia ili mambo mengine yakae sawa.